Ni eneo kubwa lenye makazi machache, lakini yenye idadi kubwa ya watu. Ni eneo lenye maana ya kuachwa ama kutelekezwa. Kwa nini? Sikia, tafsiri hii inatufanya tuamini kuwa ni eneo lenye wakulima wengi, wafugaji wengi, wafanyabiashara wengi, na tena wengi wao wakitoka maeneo jirani na hapa, na ndiyo maana ikaonekana ni eneo lililoachwa. Nyayo za mpekuzi mpaka Nyandekwa, neno la Kisukuma hili, na leo lifahamu kanisa langu la Nyandekwa na mishonari wa kwanza eneo hili, Mzee Muhina, mwenye umri wa miaka zaidi ya miaka 78, na leo ndiyo siku yake ya ndoa na binti wa Mzee Misalaba. Bwana mwandaaji na msimulizi ni Kija Mpunzi, na hii ni AWR na Hope Channel Tanzania.
Uchoka hiyo mukika muda.
Ni mtoto aliyekulia katika ardhi ya milima ya Upare. Ni mtoto aliyezaliwa ndani ya imani ya Kiadventista, kwa maana baba yake Mzee Manase alikuwa miongoni mwa wabatizwa 8 wa kwanza kule Giti, na hii ni mwaka 1908. Kijana akasoma mamba miamba, akafundishwa na wazungu bwana, wale wazungu wa Kiadventista miaka 1950. Elimu akaipokea miaka ya 70, akaikanyaga ardhi ya Tabora. Mashuleni akazunguka kama mwalimu mkuu.
Mimi ni Godfrey Muhina ambaye ni mzaliwa wa Kilimanjaro, sehemu za Upareni huko. Kwenye dini ni Msabato, ambao ni dini ya kuzaliwa, sio dini ya kupokea mpokeo. Kwa kitendo hicho, mimi ni mwasisi wa kanisa la Sabato hapa Nyandekwa, ambapo nilifanya utaratibu kwa sababu wakati nakuja hapa kulikuwa hakuna kanisa. Hivyo nikaona kwamba wakati niko na marehemu mke wangu, kaona kwamba sasa tutakuwa tunasalia wapi, hebu tufanye utaratibu tupate kiwanja hapa ili tuweze kujenga kanisa. Ofisi ya Wasabato ya wilaya ikasaidia kutoa mabati pamoja na mbao na mafundi, tukajenga kanisa hapa.
Mzee akaikanyaga ardhi ya Usukumani, akajikuta mwenyewe yeye na familia yake pasina kuwepo na Wasabato. Mzee akasema isiwe kesi, tutaabudu nyumbani, nje ya nyumba, chini ya mti, na chini ya mti hapo wakafanya ibada.
Kwanza nilianza shughuli za kuabudu, nilianza mimi pamoja na familia yangu, maana watu wengine walikuwa hawajapata mwamko wa kuingia kwenye kanisa hili. Kwa hiyo tulikuwa tunasali hapa hapa nyumbani kwangu hapa, ndio baadaye kasema kwamba ili tuweze kupata waumini, hebu tujenge kanisa kwanza, tuwe na maeneo ya kanisa. Eneo ambalo nilikuwa nimenunua kule, kasema hili eneo nalitoa wazi nini wakfu kwa ajili ya kujengwa kanisa. Uongozi wa wilaya wa kanisa la Sabato ukasaidia kuleta mabati pamoja na mafundi wa kuja kujenga hapa, ndio kanisa hili likajengwa hapa.
Kama hutaki kuamini leo, amini hivi. Hii ndo nyumba ya miaka ya 70, kwa mwonekano inasadiki. Kama ni shuhuda ingeweza kusema, basi ni hakika kuna mengi yasingetosha kuelezwa. Maana mzee alinunua uwanja na kisha akautoa ili kanisa langu lijengwe, na hapa ndipo alipotolewa na mzee huyu.
Tunaona fahari kwa sababu inatufundisha sisi kwamba tutoe vyote tulivyo navyo kwa ajili ya Mungu, kama ambavyo mzee aliridhia kutoa shamba lake bila kushurutishwa.
Wazee wa kanisa hili la Nyandekwa wanashuhudia, wajukuu wanaona, na hata leo shajara bado linaandikwa kama wanavyoeleza watu hawa.
Mimi kwa majina naitwa Michael Kurwa Simoni, ni mkazi wa Nyandekwa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja na sisi akituongoza. Wakati tukiwa na harakati ya kueneza neno la Mungu, tukakutana na Mzee Muhina ambaye ndio muasisi wa eneo hili la Nyandekwa kwa Injili ya Kisabato. Na kumbuka ni mwaka 97 ndipo tukaamua kuanza kusali katika eneo hili la Nyandekwa, na Mzee Muhina akiwa kama muasisi ndiye akatoa eneo kwa ajili ya kiwanja cha kanisa. Na hivyo sasa mara moja tukaanza ujenzi Na tunashukuru Mungu kwa sababu wakati tunaendelea na ujenzi tukihangaika tufanyeje, lakini kwa neema ya Mungu uongozi kutoka Kibidula wakatusaidia kuleta mabati ambayo yatusaidia kupaua jengo hili ambalo ndio tunaabudia leo. Nashukuru Mungu kwa sababu anazidi kujifunua, na mpaka sasa kwa neema ya Mungu kwa kweli tunasonga mbele na tumezalisha makanisa kama matatu hivi kutoka kanisa la Nyandekwa, tukazalisha Iborogero na tukazalisha kanisa la Nanga pamoja na makundi yake, pamoja na kundi la Mwamashimba, pamoja na kundi la Usongo, pamoja na kundi la Mwabubere. Hao ni makundi yetu na ndio kazi ambayo tunaendelea kuifanya mpaka sasa. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Mwaka huu sabato ya tarehe ni sabato hii, kabla ya sabato hii tumekuwa na mkutano wa makambi, kambi la watoto, na ndio tumeanza kambi hili. Tulianza kwa uzuri zaidi. Tunashukuru Mungu tulimaliza salama na mpaka sasa tunapoendelea, na sasa tuko katika shughuli hii ya mzee Muhina akiwa anafunga ndoa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amemuongoza baada ya kuwa mwenzi wake wa kwanza alipofariki. Sasa tumshukuru Mungu kwa neema yake amepata mwenzi mwingine ambaye ataishi naye katika maisha ya ndoa.
Missionari huyu ndugu Muhina ni missionari ambaye kwa kweli ni wa kupongezwa, kwa sababu mtu anapofika sehemu na kukuta hakuna kanisa la aina yoyote na yeye ni muumini na anavuviwa kufanya kitu cha ajabu cha namna hiyo, mimi nampongeza na ninazungumza yeye kama yeye, nadhani ndio amefungua milango ya kanisa hili katika sehemu hii, kwa sababu tukizungumza ya makanisa yote yametoka katika kanisa la Nyandekwa. Iborogero imetoka kanisa la Nyandekwa, pamoja kusema kwamba Ziba imetoka kanisa la Iborogero, lakini chanzo chake kikubwa imetoka wapi? Imetoka Nyandekwa. Kwa hiyo ni missionari ambaye amefanya kazi kubwa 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 ambaye haitaweza kusahaulika, kwa sababu lilikuwa ni kanisa ambalo halijulikani. Watu wamekuja kushangaa anapoanzisha kanisa, wanasema kanisa la Wasabato. Kanisa gani hili? Ameeleza alikuwa na sali na familia yake, lakini baadaye limetambulika, baadaye limezaa hayo matawi. Na kutambulika huko kumetokana na yeye pamoja na mke wake marehemu, ndio walioanzisha umishonari katika hii sehemu, na hii sehemu ikatambulika kwamba kuna kanisa namna hiyo. Bwana Mpunzi, tazama watu wa Mungu jinsi walivyokuwa na moyo. Makambi yalikuwa yanafanyika Igurubi. Sasa kutoka hapa mpaka Igurubi ni kilomita ambazo zimejaa, na kipindi kile palikuwa hakuna usafiri. Watu wa Mungu walikuwa wanatembea kwa miguu kutoka hapo mpaka Igurubi kwenda kwenye makambi.
Hapo ni Igunga.
Sio Igunga, Igurubi
Ni karibu na Igunga.
ni tofauti, ni karibu na Shinyanga, mpakani mwa Shinyanga,
Karibu na Shinyanga. Oh, unarudi hivi.
unarudi hivi, mpakani mwa Shinyanga. Angalia watu wa Mungu jinsi walivyokuwa wamewiwa. Lakini kama ungekuwa na roho ndogo ya kutokuwa na uumini ulio kamilifu, wasingekuwa na sababu ya kwenda Igurubi. Wangeona kwamba tunakwenda kufanya nini, yanakuwa ni mateso. Lakini watu walikuwa wanatembea kwa miguu hatua kwa hatua mpaka wanafika Igurubi. Baadaye ndipo wakawa wamebadilisha, wakawa wameihamisha hii sehemu kuipeleka Igunga. Kwa hiyo tukawa tunakwenda Igunga kwenye makambi mpaka juzi tu hapo walivyokuwa wametupa mtaa wa Iborogero, ndipo tumeanza kufanya makambi ya kwanza 2020 na ngapi? 24 ndio yamefanyika mtaa wa Iborogero. Sasa unaona watu wa Mungu jinsi walivyokuwa wamewiwa, hawakukataa tamaa, waliendelea kuendelea kuendelea, hatimaye kimeonekana kitu ambacho ni mkombozi.
Iliwawia ugumu katika ardhi hii kuipanda mbegu, kwa kuwa ardhi ni kame kimapokeo, jua ni kali kiimani, mvua ya uhitaji ni kubwa kiuchumi.
Maeneo haya katika dini hii ni tuseme ni magumu na yanahitaji moyo, kwani ni dini ambayo watu wanaiona ni ngeni kwa wakati mwingine, aidha wakati mwingine wanaiona kwamba ina masharti magumu. Kama tulivyo sisi binadamu huwa tunapenda vitu ambavyo ni rahisi, vilaini, ambavyo mtu unaweza ukatoka katika ibada afu ukaenda kufanya mambo mengine ambayo yanawezekana katika dini husika. Lakini kwenye dini yetu tunasema ni siku nzima ya mapumziko. Basi imewawia wenyeji wa maeneo haya kuingia, na watu wengi ambao wameionyesha kwamba kuna dini hai na dini ambayo ni ya ukweli ni watu kutoka nje na maeneo haya, hususani kutoka mikoa ya Mwanza, kutoka mkoa wa Mwanza wa Shinyanga. Hao ndio wamekuja kufungua milango ya dini hii ya Wasabato, kwani wengi wetu katika maeneo haya walikuwa katika pande mbili za dini, dini ya Roma na dini ya Islamiki. Ndizo dini ambazo zilikuwa kuu katika maeneo haya, na hadi sasa bado zinaonekana ni kubwa. Ukubwa wake unaijia wapi? Ukubwa wake unaijia kwamba ni dini ambazo zilikuwa zinapata misaada au ufadhili kutoka makao makuu ya sehemu zao, aidha kujengewa makanisa au kutengenezewa kitu chochote kikiwa kinahitajika pale kanisani. Lakini kwetu sisi Wasabato daima ni watu wa kujitoa wao wenyewe katika kueneza neno la Mungu na kujitengenezea makanisa yao wenyewe. Sasa ukimgusa mtu baki wa kutoka sehemu nyingine ambapo kuna michango inayohitajika kanisani, tunamkuta mtu wa namna hiyo, watu wanarudi nyuma, kama bado atakuwa hajakaa vizuri na kuielewa dini iliyo kamili.
Mzee Muhina pamoja na hayo yote hakukata tamaa, alisimama kidete. Aliamini nyakati ngumu siku zote hazidumu. Na leo nikamuuliza swali babu huyu mwenye umri wa zaidi ya miaka 78 kwamba vipi mzee, kwa nini tuoe katika kipindi hiki?
Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu unajua shetani na majaribu mengi. Mimi kama mzee, sio kwamba ni mzee ambaye nimeshafunga nini masuala ya nani ya mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa bado ninakuwa nayo, lakini natakiwa kwamba ifanyike katika hali ya utakatifu. Sasa utakatifu uwe na mwenzi ambaye ndiye atakusaidia kuepukana na majaribu ya kimaisha huko kwenye masuala ya kidunia. Unajua anaweza kujaribiwa na watu wengi, lakini sasa katika majaribu hayo Mungu ukimtanguliza anakupatia uelekeo mzuri. Kazi kubwa ni kuendelea kumwomba Mungu ili aweze kusaidia kupata ushindi. Maana shetani hajafa, yupo bado anaendelea kunini kuwavuta watu, lakini mimi ni Mkristo ambaye nakubali kabisa nitakuwa kwenye imani yangu hii mpaka siku atakapokuja kunichukua kwenda huko mlimani mbinguni.
Baada ya bibi kuwa amefariki mwaka 2018, babu alikuwa mpweke. Lakini pamoja na kuwa mpweke, alimaliza kumlilia mkewe. Lakini baada ya hapo alifikisha wazo lake kwetu kama mjukuu na familia yake kwa ujumla. Akasema ikimpendeza Mungu tumsaidie kupata mwenzi. Hapo ndipo harakati za kumtafuta au kumsaidia kumpata mwenzi zilianza. Tulishirikisha wachungaji na watu wa imani yetu au marafiki wa familia yetu, wa familia ya Mwalimu Hina, lakini ambao ni Waadventista wa Sabato.
Yule mama kwanza kuonana naye tulionana kule Arusha.
Huko Arusha alikuwa anafanya kazi kwa nani, kwa marehemu shemeji yangu ambaye ni mke wa marehemu kaka yangu ambaye alikuwa kule. Sasa alipougua alikaa pale kama ni mfanyakazi wao na muuguzi wa yule mama.
Ndio tuliona na hapo nyumbani kulitokea na msiba. Shemeji yake na mzee Mwina ndio wakanikuta pale. Walivyonikuta pale ndio wakawa wameniona, wakasema wanatafuta mwanamke. Baadaye mimi nikawaambia kwamba ni mapema. Tukawa tumeachana hivyo. Baadaye mimi nikawa, wao wakawa wametoka kule Arusha, mimi nikaendelea kukaa kule. Baadaye na mimi nikaondoka nikaja nyumbani.
Kuna siku moja nilimwambia kama nafanya kama utani kwamba lakini wewe nafikiri nitakuja nikuoe. Nilikuwa nazungumza kama jaribio. Jaribio lile kumbe lilikuwa limeshamuingia.
Siku moja kuna kijana wake anaitwa Manase Mwina. Akawa amenipigia simu. Akaniambia yule mzee bado anakuhitaji. Baadaye nikamwambia naomba namba za kijana wake. Akawa amenipa za Edward. Nikampigia simu Edward, tukasalimiana naye. Baadaye akaniambia kwamba mzee alikuwa anaumwa meno. Nikamwambia anaendeleaje, akasema anaendelea vizuri. Baadaye tukawa tumeachana hivyo, akaniambia subiri nitakutumia namba nyingine uongee na Peter.
Na sikumpatia majibu ya haraka, ilibidi tupate muda wa kutosha kujiridhisha kwamba hiki anachokihitaji yuko sahihi kwamba anakitaka.
Mida ya jioni Peter akawa amenipigia simu, tukasalimiana, tukaachana hivyo. Siku iliyofuata tena Peter akanipigia simu akaniambia mzee bado anakuhitaji. Mimi nikamwambia mbona siku zimekuwa nyingi? Akasema bado mzee bado hajapata mwanamke.
Ndugu zangu kule wakamwambia kwamba sasa unaonaje uje uchukuliwe nani hii na uolewe nani hii na kaka yangu huyu ambaye yuko kule Tabora. Anasema haina shida, mimi niko tayari, lakini sasa itabidi nirudi kwanza nyumbani tukayajenge haya, yakiwa sahihi kule nitawajulisha.
Ilikuwa kama mwezi wa 5. Tukawa tunapigiana tu simu hivyo hivyo tunaongea.
Katika kipindi ambacho ni mwafaka, tulikwenda kule Kahama. Tulikuwa ameniambia sasa uje utambulike huko nyumbani kwetu. Kaondoka rasmi mpaka kule, nikafahamika kule kwamba mimi ndiyo fulani Mzee Godfrey Mhina ambaye nataka kuwa nini mtoto wenu hapa katika mji wao wa kule Kahama.
Kama ni Geita.
Geita sehemu za Kahama kule. Kwa hiyo wakawa wamenielewa, wakanipokea, wakaniambia sasa tupatie nini mahari yetu, maana huwezi kumchukua huyu kirejereja polepole. Anambia haina shida.
Wakanipigia simu Edward kwamba tarehe 8 tutafanyaje? Tutakuja nyumbani. Nikawaambia haya, ila nikawaambia kwamba nina matatizo haya na haya. Akasema sawa. Kwenye tarehe 29 hivi tukawa tumeagwa hospitali, tukatoka tukaenda nyumbani. Tumeenda kukaa, tukawa tunawasiliana tu hivyo hivyo. Kweli ilipofika hiyo tarehe 8 wakawa wamekuja.
Kwanza ile hali ya tabia yake, hali ya kiupendo ambayo alikuwa ameionyesha kwangu, nikasema huyu nikiwa naye kule kwangu nyumbani atakuwa ni vizuri, kwa sababu nitakuwa nimepata msaidizi ambaye atakuwa mwaminifu. Kamwambia sasa, swala la kwanza ukubali kuwa msabato, kwa sababu mimi siwezi kunini kuchukua mwanamke ambaye atakuwa na madhehebu tofauti mawili.
Walifika kwenye mida ya saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 wapo, saa 10, saa 11 wakawa wameondoka. Sasa wao wakasema tutakuwa tunawasiliana, wakawa wameondoka hivyo, na mimi nikabaki nyumbani. Ndio tumekaa hivyo, tukawa tunapigiana tu simu. Wao wakatuma fomu kwenye simu, Tukaijaza fomu tena tukawarudishia hivyo hivyo kwenye simu.
Akasema kwenye usabato mimi nakubali, nipo, nitakuwa nimebatizwa siku nyingi, kwa hiyo mambo hamna shida, ila uwe mvumilivu tu, kwa sababu mambo yetu kule mpaka wazazi kule wakubaliane, alafu utakuja wakutambue kule, baada ya hapo mambo yataendelea.
Siku tumekaa hivyo hivyo. Sasa ilikuwa Jumatano ndio wakawa wamenipigia simu kwamba Jumamosi natakiwa uwe huko. Nikamwambia mbona haraka? Akasema natakiwa mchungaji uonane naye kabla ya. Sikukataa. Nikawa nimepanda basi, nikawa nimekuja mpaka hapa. Yaani yeye alivyokuja, kushtuka nilishtuka, ila sasa wakanisihi kwamba wao wanachotaka sana yule mzee apate mtu wa kumlea.
Sasa swali ni kweli umempenda au ni kwa sababu anataka mtu wa kumlea? Au upendo ulikuja baadaye?
Nimempenda, sio kwa sababu nisingempenda wala nisingekubali.
Kumfariji na kumheshimu na kumtunza na katika ugonjwa na katika afya, ukaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi ninyi wawili. Aya, mtu aliyetoka Geita aje hapa.
Ukistaajabu ya Pita utayaona ya mzee Muhina. Mpekuzi unamaanisha nini? Sikia, babu huyu aliwahimiza watu wake kufanya haya.
Kwa majina naitwa Mwalimu Nico Sebonde, ni mwalimu Ziba na ni mjukuu wa Mzee Muhina ambaye alikuwa ni misionari hapa Nyandekwa na ana mchango mkubwa sana kwenye lile kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu kwa stori zake yeye ndio alitoa kile kiwanja ili paweze kujengwa kanisa pale, na amezunguka kata nyingi za hapa Igunga kama mwalimu mtumishi wa serikali, lakini kama misionari akiwa anapeleka habari njema za Yesu Kristo. Kwa hiyo mara nyingi tunapokaa naye anatuhusia kama wajukuu zake tuweze kuishi kwa kufuata kanuni na taratibu ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe aliziasisi au alizianzisha pale bustani ya Eden. Lakini kikubwa zaidi anatuasa kupendana kama wajukuu, kama familia yake, lakini pia tuishi tukiwa na matumaini kwamba Kristo atarudi mara ya pili.
Ni furaha yangu ni pana kwa sababu gani? Kama tulivyokuwa ameeleza pale mwanzo, kazungumza kwamba haikupendeza pamoja na Mwenyezi Mungu kuwa na maamuzi aliyokuwa yamefanyika, lakini yeye ni mwanadamu kama mwanadamu, ana mapungufu kama tulivyo na mapungufu watu wengine. Kwa hiyo hakuona sababu ya kuweza kukaa pasipo kupata mwenza. Kwa hiyo akaona ni heri nipate mwenza hili nami nipate mtu wa kunizungumza ndani, hata nikiwa katika maumivu, basi hawepo mtu wa kuweza kunisaidia, kuniuguza na shughuli zingine mbalimbali. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa ya kumsindikiza ndugu yangu kipenzi Bwana Muhina katika shughuli hii ya leo. Na ndio sababu umeona nadhani tumetokeza kwa ujumla kama unavyotuona kwamba hawa kwa jamani best. Ni watu ambao wako karibu. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana. Nachomuomba, nachomtakia basi katika maisha yake alionayo, ana umri mkubwa, umri umekwenda, na tukutegemea kusema kweli kwamba anaweza akafanya maamuzi ya namna hiyo. Nadhani ni muongozo wa Mwenyezi Mungu ndio uliomuongoza, sio yeye. Mwenyezi Mungu amemmulikia kwamba bwana, fanya tendo hili, na ndio sababu amefanya tendo hilo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu hili shughuli hii ishe salama na ndoa yake iweze kubarikiwa na waweze kuishi vema na mwenzi wake katika maisha haya tulionayo.
Naomba Mungu anisaidie, anipatie ujasiri na hekima ya kuweza kuishi na huyu mke wangu mtarajiwa maisha matakatifu Siku ya mwisho twende zetu mbinguni.
Samaki mkunje angali mbichi. Mjukuu huyu alikunjwa na leo anashuhudia jinsi familia ilivyofuata nyayo za mishonari huyu.
Kwanza tumtangulize Mungu kama ambavyo babu amekuwa akituhimiza na kutuelekeza, lakini pia tuyaishi yale yaliyo mapenzi ya Mungu kwa mujibu wa kanisa la Adventista wa Sabato na imani ya Kiadventista wa Sabato.
Mpekuzi nimepekua na nimeshuhudia ndoa imefana kweli kweli, nami sina budi kuiaga ardhi ya Nyandekwa bila wivu wala mawaa. Kila la heri mzee Muhina. Msimulizi ni Kijampunzi na hizi ni nyayo za mpekuzi, na hivi ndivyo watu wangu hulitegemeza kanisa langu. Je, watu wako wamefanyaje kulisimamisha kanisa lako? Tafakari na kisha chukua hatua. Hii ni Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.